Dokta, mgonjwa wetu anaendeleaje?
Mgonjwa wenu hali yake bado si nzuri. Wewe ni nani yake?
Mimi ni mke wake.
Na wewe?
Mimi mdogo wake.
Na huyu hapa ni
Mimi ni mdogo wake daktari. Maswali ya nini sasa hivi kakaangu anaendeleaje?
Usijali. Kakako atakuwa sawa tu muda si mrefu. Mgonjwa wenu inaonekana kwamba amewekwa sumu katika chakula.
Sumu?
Yeah. Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kuweza kurudisha hali yake iwe sawa.
Shomi. Mimi bado akili zangu hazijakaa sawa kuhusu hii sumu aliyowekewa kwenye chakula Ramu. Kuhusu nani amemwekea sumu Ramu ataki kumuua.
Unajua mzee, hakuna kitu kilichojificha. Mbona kila kitu kiko wazi? Kwa mtu mwenye akili ya haraka haraka, kwa lile tukio lililotokea la kubadilisha sahani, unajua kabisa muuaji ni nani.
Hapo sasa
Mwanamke wake ndiyo amemwekea sumu. Kwa nini ambadilishie sahani? Kwa hiyo hatuna haja ya kuendelea kusumbuka sumbuka wakati muuaji tunamjua baba. Huyu mwanamke ndio mbaya kwake.
Sasa unanishauri nini kuhusu hilo?
Mimi ninachoweza kukushauri, huyu mwanamke aondoke kwenye hii nyumba.
Unamaanisha aachwe?
Aachwe, afukuzwe kabisa.
Sawa sawa.
Kwa sababu baba, lazima tujiulize kama leo amemkosa Ramu kwa sababu ya kutaka kumuua, anashindwaje kukutafuta wewe? Anashindwaje kunitafuta mimi na wengine waliokuwepo? Huyu mwanamke mbaya sana. Huyu mwanamke hafai.
Sasa kama atamfukuza anaishi na nani?
Mimi kila siku namwambia ndugu yangu, amepoteza mwanamke mzuri sana. Mwanamke ambaye amemzalia, mwanamke ambaye ana damu yetu. Yule ndo anastahili kukaa kwenye hii nyumba na sio huyu.
Sawa sawa. Nimekusikia Shomi. Unataka kuniambia niongee naye kuhusu hilo au utaongea naye wewe?
Wewe ongea naye
kuhusu hili.
Nafikiri atakuelewa vizuri.
Nimekubaliana na wewe, itabidi niongee na Ramu. Ikiwezekana aishi na mama watoto wake, wale mtoto wao.
Hilo ndo jibu.
Na nazingatia usemi mmoja pale uliposema kwamba akimkosa Ramu anaweza akaniua hata mimi. Maana tunakula pamoja, tunaishi pamoja. Huyu ni mbaya, niko pamoja na wewe, lazima aondolewe.
Hilo ndo jibu.
Asante sana baba.
Mimi naomba lifanyike hilo.
Mimi nitalifanyia kazi mapema sana na nitalimaliza.
Mimi niko chumba.
Asante sana ndio.
Shenzi mkubwa sana wewe. Nyoka mweusi, nyoka mwenye vichwa viwili. Wewe unataka kumuua kijana wangu? Unataka kuua? Umetumwa uje uue katika nyumba yangu, si ndio? Unamlisha sumu kijana wangu unamtegemea, wewe unataka kumlisha sumu muue, ndo ufurahi, si ndio unavyotaka, si ndio?
Hapana baba.
Hapana nini? Sitaki kusikia chochote kutoka kwako.
Baba, naomba unisikilize hata dakika moja tu. Naomba baba.
Ongea utumbo wako, ongea nikusikilize.
Kiukweli sihusiki na chochote mimi baba.
Toka zako mnafiki mkubwa wewe, muongo mkubwa wewe, nyoka wewe, mshenzi wewe, tena mshenzi wa tabia. Wewe ni mbwa, wewe ni mbwa, nitakuua, nitakuua mbwa wewe. Unataka kuua mtoto wangu?
Sihusiki na chochote jamani.
Mnafiki mkubwa wewe.
Kweli. Naomba.
Naomba nitakupoteza, nitakupoteza, nitakupoteza mbwa, mbwa wewe, wewe mbwa wewe.
Baba yangu nakuomba, nakuomba baba.
Utatoka katika nyumba hii, utatoka, utatoka. Shenzi wewe, nyoko wewe, shenzi wewe. Mtu una hata aibu. Unajua kuzaa? Unajua kuzaa? Shenzi wewe.
Nisikilize baba,
Mtoto mbaya sana, na utatoka kwenye nyumba. Nasema mimi. Pumbavu sana wewe. Nyoko, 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 nyoko. Ni jicho fii. Wewe, wewe, angalia minywele yake kwanza. Mikucha kama mwewe. Hapo nataka kununulia mtoto wangu. Mimi nakwambia, mimi wewe unaondoka hapa, wewe unatoka tu hapa. Sijui lakini utatoka hapa wewe. Shenzi mkubwa wewe. Kirusi wewe. Nyoko sana wewe. Na nakwambia kama ukutoka nyumba hii, basi mimi nitakwenda kwa Mungu. Shenzi wewe. Shenzi mkubwa wewe. Na anasema hivi, wewe utahama katika nyumba, nitakufukuza kama mbwa wewe. Hakuwa wewe. Mimi siwezi kukubali hata kidogo. Sikubali tena, sikubali. Na anasema wewe, wewe mtoto, wewe mtoto wewe. Wewe nyoka mwenye sumu nyeusi wewe. Nikikuona nataka nikutapike kabisa wewe. Peleka uchuro wako mbele.
Karibu Mr. Frank. Kwa hiyo Mr. Frank, mgonjwa wetu anaendelea vizuri, hayuko vibaya sana. Anaonekana amepewa sumu kali sana, sumu kali sana, lakini tumewahi tumepiga sindano ya kuzuia hiyo sumu isimshambulie zaidi. Lakini pia huyu kama ndugu sasa, kwa pale anapoishi, nadhani pale anaishi na mtu mwingine zaidi ya familia yake, na mazingira the way yalivyo, ina maana lazima mtu ambaye anaingia pale, sidhani kama ni rahisi kuja mtu ambaye hajulikani pale akaja akaweka hiyo sumu. Kwa hiyo kwa 90% na naweza kusema kwamba tukio hili wamefanya familia yake. Kwa hiyo wewe kama askari na una cheo kikubwa tu, mimi nadhani ungetakiwa kufuatilia zaidi hili swala, ulifuatilie kwa kina zaidi, kwa sababu ukiangalia pia ni ndugu yetu, ni rafiki pia. Kwa hiyo takiwa kutuliza akili na kulifuatilia hili swala kwa kina sana.
Ni aina gani ya sumu ambayo imetumika kuweza kuharibu nani yake?
Sumu ambayo ametumia ni injection. Hii sumu, aina ya sumu zote tuseme, mara nyingi ukishitumia tu inakuwa inakwenda moja kwa moja kupambana na ini. Kwa hiyo inapokuwa inapambana na ini ni pale unakuta mtu anapoteza nguvu, anaweza akatokwa na jasho lingi, labda akatokwa hata na mapovu pia. Na mara nyingi ukichelewa kumpatia sindano Ya kuzuia ile hali, basi anaweza kupoteza maisha, lakini tumshukuru Mungu tu kwamba tumewahi kupata hiyo sindano. Kwa hiyo kuna kila dalili za kuonyesha kwamba atafanikiwa. Hata nikimcheki, nikijaribu kumcheki, naona kabisa kwamba hali yake sio mbaya, kwa atakuwa sawa tu.
Sawa sawa. Sasa hapa ameletwa na nani?
Hapa ameletwa na ndugu zake, ameletwa na mke wake yule, ameletwa pia na mdogo wake yule mdogo wake, yes.
Na ndugu zake walipomleta hapa hawakuwa wamezungumza chochote?
Hawakutoa maelezo. Unajua kikawaida mgonjwa anapokuja kazidiwa ni ngumu sana kwenda kuweza kukaa na wauguzi wake na ndugu zake kuanza kuwahoji vitu vingi. Sisi haraka yetu itakuwa ni kumsaidia mgonjwa kwanza, tujue anaendeleaje. Kwa hiyo sikuweza kuwahoji chochote, ila mimi huyu namfahamu Ramli. Sasa nimeanza kumtibia muda mwingi sana, na pia na wewe unamfahamu, ni kama rafiki sasa. Kwa hiyo ndio maana nikajaribu kudokezea haya ili ujue na wewe ni wapi pa kuanzia.
Okay, sasa ninachokiona hapa ni kwamba hatuwezi kuanza uchunguzi kama hatujaweza kupata maelezo ya mgonjwa mwenyewe, kwa sababu tunaweza tukaona kwamba tatizo ni nyumbani, kumbe huenda alitoka nalo kazini, huenda labda alitoka huko kapitia kwenye mgahawa akala kitu chenye sumu. Kwa hiyo vyema kwanza tumsubiri mgonjwa kwanza apate fahamu, tuanze maelezo na yeye kwanza. Atakapokuwa ametoa mwanga ndipo tutaenda mbali zaidi. Sawa sawa.
Ni vizuri.
Naamini kabisa atakapokuwa tayari anaanza kuzungumza, ni mtu mzima, manake anaweza akajua picha halisi ilikuwaje.
Ndio.
Anaweza akanipa mwanga wapi pa kuanzia, lakini kwa sasa hebu tuache kwanza.
Basi mimi nadhani hakuna shaka.
Atakapokuwa amezinduka, wewe nijulishe tu kwenye simu, mimi muda na wakati wote nitafika.
Basi hamna shida. Hamna shaka.
Unaona? Si unaendeleaje?
Kidogo niseme kidogo na nafuu, lakini bado sijawa na nguvu sawa. Nashukuru mke wangu. Vipi nyumbani lakini?
Kiukweli mume wangu, tokea uondoke upitie changamoto kubwa sana.
Labda nikwambie kitu mke wangu. Shida ni kipimo cha mafanikio. Watakuwa mvumilivu. Familia yangu naijua vizuri sana. Pia watakuwa pambana na changamoto ya kila hali. Na ili ujue adui na rafiki lazima upitie kwenye shida. Ukiwa kwenye raha tu kila mmoja atakuwa rafiki. Nakupenda sana mke wangu.
Usijali mume wangu, najua unaniamini, unajua ni jinsi gani mkeo alivyo mvumilivu, si ndio? Nitavumilia mume wangu.
Sijali, lakini muda mchache tu.
Nikusaidie kunyanyuka?
Hapana, niko sawa. Natumai muda mchache tu nitarudi nyumbani tuko pamoja.
Nakupenda.
Na pia nakupenda.
Nimemisi kubusu kubusu kidogo kidogo kidogo.
Sawa.
Karibu.
Mambo.
Safi bila hodi.
Unajua tumeshakuwa mzoefu.
Aya, niambie.
Sijakuona kwa lakini.
Na matatizo ndio maana hujaniona.
Nini tena?
Kaka yangu amewekewa sumu na mke wake.
Wanawake tuna roho ngumu.
Sio wote, kila mtu na roho yake. Na amemwekea sumu sijui ili amuue atake kumiliki hii nyumba, hata sielewi.
Na hamna wewe. Basi mimi nitakusikia.
Haya poa, ngoja mimi niandae mboga.
Ah, poa.
Ndugu yangu, kwanza nikupe pole sana kwa aliyokupata.
Kijumla nashukuru Mungu na nashukuru sana kuja kuniona.
Maana nilikuja mara ya kwanza, hali niliyokutana nayo kwa kweli ilikuwa sio kuridhisha. Lakini kwa kuwa sasa hivi uko sawa, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa nimekuja hapa ili nipate ruksa yako kutokana na hili tatizo, labda unaweza ukanieleza ilikuwaje mpaka ukafikishwa hospitali?
Kiukweli mara ya mwisho tulikuwa kwenye meza ya chakula na familia yangu. Baada ya kuwekewa chakula, nilipokula kidogo kijiko cha kwanza cha pili, nikaona sauti imekata. Ghafla moyo unaenda mbio. Ndio maumivu makali yakawa yanakuja. Kutoka hapo nikapoteza fahamu. Sikujua nini kimeendelea mpaka leo hii napata fahamu.
Sasa pole sana. Sasa hebu ninaomba ruksa yako. Hili jambo kwa sababu limeshakuwa hivi, tayari liko mikononi mwa polisi. Kwa hiyo ninaomba uniruhusu wewe sasa kuanza kulifanyia uchunguzi hili jambo kuanzia sasa hivi.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kiukweli sitamani kabisa ili swala nilifahamu wala lichunguzwe. Maana najua kabisa katika swala linaniuma, ili swala linaniuma sana. Familia yangu inaishi nyumbani kwangu mimi. Nimeteseka kupata zile mali na ile nyumba. Nawarisha kwa hali na mali. Na wao ndio wanataka kuniua mimi. Sijui kwa nini wanataka kuniua. Lakini kitakachoniuma zaidi pale nitakapokuja kugundua labda babangu ndo kaniwekea sumu au mdogo wangu au mke wangu. Hilo litaniuma zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba liache tu kama lilivyo. Liache, kama wanataka kuniua waniue tu.
That's all. Jukumu la polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Na mimi kama sehemu ya utumishi wa serikali siwezi kuliacha hili jambo nilifumbie macho kama lilivyo, kwa sababu itakuwa ni tatizo jingine. Ninajua unawapenda sana ndugu zako sana, na ndio maana umewakusanya wapo sehemu moja. Lakini utakapokuwa umefumbia macho hili jambo, itafika kipindi wakikukosa huku kwenye sumu, wanaweza kufanya tukio jingine kubwa zaidi ya hili, wakakupoteza moja kwa moja. Hebu jaribu kuruhusu kwanza tufanye uchunguzi. Tutakapokuwa tumeshabaini mhusika ni nani, hapo sasa nitakuja mimi na wewe tukae chini tuone namna gani ya kusolve hili jambo.
Sawa, mimi nikuruhusu kwa hilo, lakini kwenye nafsi yangu kwa kweli haikuwa tayari kabisa kufanya hivyo. Kwa sababu ni kazi yako, mimi nitakuruhusu.
Ramso, najua, lakini na mimi naomba nikuahidi jambo moja, kwamba ninafanya hii kazi kama rafiki yangu, kama ndugu yangu. Sitalipeleka zaidi kikazi, nitalipeleka zaidi katika urafiki, ili niweze kuona namna gani ya kusaidiana na wewe ili jambo lisifike mbali.
Sawa, nikushukuru, lakini kwa kweli swala linaniumiza sana. Sijui kwa nini wanataka kuniua.
Bwana Mungu,
Mimi nilipambana kwenye hali ya ugumu na shida kufikia pale kwenye zile mali. Nimepata sasa, ndugu zangu, tukaeni tule kile nilichokipata kidogo na familia yangu. Lakini familia hiyo hiyo ndio inataka niue mimi. Kwa nini? Kwa nini?
Ramso, huwezi kujua nia ya mtu. Mathalan, hata kama mtu angekuwa anataka mali, hawezi kuja kwako indirect akazungumza kwamba anahitaji kitu fulani. Na ndio maana huwa unatumia mbinu mbadala ili kuweza kuzimisha hilo jambo. Lakini amini usiamini, baada ya kubaini ukweli wa hili, mambo mengine yote yanaweza siende mbali. Kwa uwe na amani ya kwamba baada ya uchunguzi kukamilika, kila jambo litaenda sawa.
Sawa.
Na vipi daktari anasemaje?
Bado naendelea kutumia dawa kwa muda kidogo.
Kuhusu ruksa bado hajaweza kukupa.
Bado.
Basi mimi ni kuacha upumzike, na nitalianza hili mapema, lakini amini tu ya kwamba nitasimamia katika upande wa urafiki.
Sawa.
Si kazi, kwa sababu najua nikisimamia kikazi maanake familia yako inaweza ikaitia hatiani. Kwa hiyo ninaomba tu ushirikiano nitakaporudi tena kwako, usije ukahisi vibaya kaanza tena kuleta maneno mengine ambayo yatakuumiza moyo wako. Hebu chukulia kwamba ni mapito ya kawaida. Na mzee,
Naam.
niko hapa, kuna vitu nataka kutambua vichache kutoka kwako kama baba. Unafahamu nini kuhusu tukio ambalo limetokea hapa nyumbani kwako?
Sawa sawa. Siku moja kiliwekwa chakula hapa na familia yangu tukawa tunakula. Na ndo taratibu zangu mimi huwa nakula na watoto wangu. Basi tu mama tukamwona mke wake huyu mtoto wangu kabadilisha sahani. Baada ya kufanya zoezi hilo, kula chakula, yule mwanangu ndo akaanza kutapika na kuwa na hali mbaya mpaka kufika hospitali. Kwa ufupi ilikuwa hivi. Unajua Bwana Ram, huu ndio utamaduni wa Kiafrika. Mnapotaka kula lazima mkojane. Mnakula kifamilia. Sio huyu sahani yake, huyu hivi. Ndio ustaarabu.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi bwana, mbona umekasirika kasirika? Ufurahii chakula? Eh?
Unazingua.
Sasa sio pale pakula. Tunapotaka kula lazima tuwe na furaha. Kwa maana chakula ni mzwandangu huyo. Asante sana. Mama vipi, unataka kula wema?
Simu tu baba.
Steam?
Kai.
Steam taa? Au? Jamani, kabla hatujaanza kula tuombe. Tukibariki chakula alafu ndo tule. Haya, naomba tuombe. Haya, sasa tunaweza tukala.
Mume wangu umependelewa na nyama yote. Wifi na wewe kwa kumpendelea kaka yako. Kula hicho hapa.
Yaani hujache roho tu, roho kichaa.
Sinaye.
Utani wenu huo sasa.
Wewe umejipewa.
Asante.
Mwache yale, hata hizi zangu mpeni yale tu.
Yaani bora baba umenitetea, wananionea kwenu.
Tule sasa. Na wewe upe wake ana mechi.
Na mnafanana pua.
Eh? Nimepita pita nini? Nakutania tu mwanangu kula eh? Sasa unajua mimi sina bibi tena, wewe ndo bibi yangu bwana. Kula, Ram, kula. Kuleni mwanangu, kule, kule. Vipi? Hamujapendezewa na chakula? Hakina chumvi? Kitu gani umepaliwa? Ram, vipi? Ram, vipi?
Mume wangu.
Ram.
We mpe baba.
Ram, Ram, vipi?
Baba mpe maji kapaliwa.
Maskini Ram. Ram. Hey. Hicho ndo nachofahamu.
Sasa mzee, unadhani ni kwa nini huyo mkeo alibadilisha hiyo sahani?
Huyu mtoto wangu na mke wake huwa wanakuwa na matani sana. Kama mtu na binamke. Yaani wanakuwa tabia hizo wanazo, wanataniana. Sasa siku ile sahani ya mwanangu ilikuwa na nyama tatu na sahani ya yule mkwe wangu ilikuwa na nyama mbili. Sasa inawezekana kabisa yule mkwe wangu alimfanyia masihara huyu mwanangu achukue sahani yenye nyama tatu ale yeye, ile yenye nyama mbili ampe. Sasa baada ya kufanya zoezi hilo, ndio baada tu ikatokea tukio hilo la kutapika na kuwa na hali mbaya sana yule mtoto wangu baada ya kubadilisha hicho chakula.
Na unavyodhani labda kwa humu ndani kwako kulikuwa labda mwanao na ugomvi na mtu yoyote?
Kwa humu ndani hakuna ugomvi, tunaishi vizuri tu, kama yapo madogo madogo, ila tu mnachofahamu, kijana wangu alikuwa na mwanamke mwingine wa nje, ikawa siri wanafanya wenyewe. Baadaye akapata taarifa huyu mkwe wangu ndani. Kama unavyofahamu mapenzi yanauma. Mkwe wangu akapaniki sana. Mimi kama mtu mzima nikatumia busara, unajua panapo mtu mzima kama dawa vile. Nikawaweka wale watoto, nikaongea nao, nikasuluhisha pale, Aridhika, nikamwambia mengine mkayamaliza wenyewe ndani. Basi wakawa wenyewe wameyamaliza ndani, tukawa tunaendelea kuishi mpaka ilipofika siku hiyo tunakula.
Ilichukua muda gani uliposuluhisha ugomvi wao wa kwanza na mpaka tukio liweze kutokea?
Hayo kuchukua muda mrefu. Mimi huwa nakuwa na tabia ya kula na watoto wangu. Kama unavyonifahamu mimi sasa ni mzee. Watoto wangu wana kazi zao sasa hivi. Wananilisha. Siwezi nikawa na tabia ya kula peke yangu. Nakula na watoto wangu, nachokula mimi ndio wao siku zote. Tofauti tu ni hapa mkwe wangu yale masiara yake ya kubadilisha sahani.
Kwa unataka kuniambia kwamba tukio la kula chakula mpaka kubadilishwa sahani ilikuwa ni la kwanza baada ya kusuluhisha ugomvi mwingine?
Hapana, siku zote huwa nakula na watoto wangu chakula kama nilivyotangulia kusema awali. Na utamaduni huo.
Okay mzee, nadhani ni haya machache nataka kufahamu, na kama siku nyingine nitahitaji kuona basi wataalamu.
Nitashukuru sana, karibu sana.
Asante mzee.
Haya, nashukuru sana.
Takia siku njema.
Amina, amina, amina.
Mr. Ram,
Yeah,
vipi ukicheki sasa hivi hali?
kidogo sana. Mungu asaidia. Kidogo naweza kutembea. Nafuu kidogo.
Muda mchache tutakuruhusu sasa kwenda nyumbani, ila cha kuzingatia, unatakiwa unywe maji mengi na pia ule chakula kingi ili uweze kufresh hiyo athari ambayo imebaki katika mwili wako, ili uweze kupata nguvu kwa haraka zaidi. Lakini pia kingine cha kushauri, unajua hili tatizo limetokea pale nyumbani kwenu, na ukizingatia pale unaishia familia, kwa hiyo unatakiwa uende ukawe makini sana, ili usije ukajikuta unalirudisha hili tatizo tena kwa mara nyingine.
Sawa dokta, lakini ile mimi ni familia yangu dokta. Ile ni familia yangu, haiwezi kukwepeka. Ile ni familia yangu dokta, na siwezi kuwakwepa hata kidogo.
Hata hivyo Ram, sisemi kwamba watenge, kwa sababu hata hivyo hatujui ni nani ambaye amehusika na hili tukio, ila ninachojaribu kukushauri ni kwamba tu uwe makini, na kama inawezekana basi umteue mtu ambaye unamwamini awe anashughulika na masuala ya kutengenezea wewe chakula ili kuepukana na athari kama hizi.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Ile ninachoshindwa kuelewa, nitamwamini nani sasa? Naweza nikamwamini mke wangu, kumbe ndio amefanya hivi. Maana kila mtu ana siri yake ndani ya moyo dokta. Naweza kumwamini mdogo wangu, kumbe yeye ndo kafanya hivi kwa makusudi yake maalum, labda kuna jambo anahitaji kutoka kwangu. Baba yangu hakuna wa kumwamini. Ni swala gumu sana kwa upande wangu. Cha msingi tunamuomba Mungu, kama ameamua kuniua, okay, aniue. Maana sina kosa la mtu dokta. Sijawahi kumkosea mtu, nasaidia familia yangu vile ipasavyo. Nawapenda sana familia yangu.
Nafikiri uko sahihi. Unajua, kwanza mpaka kufikia hapo ni swala la kumshukuru sana Mungu, na tuamini moja kwa moja kwamba Mungu anakupenda sana, pamoja na professional zetu zote, lakini bila yeye pengine sasa hivi tusingekuwa wote hivi. Kwa hiyo ni kikubwa ni kumwamini Mungu, lakini pia mimi nadhani tumwachie Mungu kwa hali uliokuwa nayo mpaka kufikia hapo, na naamini kwamba tunaweza tukapata hata ufumbuzi kabla hujapata madhara yoyote. Ila tu kikubwa ni kuwa makini.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana.
Basi kwa mimi nikuache pumzike kidogo.
Kijana, nimekuja hapa na machache ya kuweza kuzungumza na wewe Lakini ninatamani kujua kwamba wewe ni nani kwa ndugu yangu.
Na mimi ni brother.
Na ninavyoona ni kama vile ni mapacha au sijaelewa kwamba ni mmepishana au zao kwamba ni mmezaliwa pamoja.
Hapana, yeye ndo wa kwanza.
Okay. Sasa ninahitaji kupata maelezo machache kuhusu tukio ambalo limetokea hivi karibuni. Unaweza ukanieleza ni nini kilitokea? Ilikuwaje hiyo siku?
Siku ya tukio tulikuwa tuko mezani tunakula chakula, lakini ikatokea sintofahamu, shemeji akabadilisha sahani ya kwake akampa kaka, alafu ya kaka akachukua. Baada ya brother kula kijiko cha kwanza, cha pili, kwa muda kidogo tukaona analalamika tu, akaanguka chini, amepelekwa hospitali, ndio mpaka sasa hivi hali imelazwa.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unahisi kwamba shemeji yako ndo aliyeweka sumu?
Hakuna cha kuficha. Yeye ndo ameweka sumu, kwa sababu kwa nini abadilishe sahani? Kwa nini afanye exchanging za sahani aliyokuwa kila mtu alikuwa na chakula chake?
Ukiachana na sababu ya kwamba amebadilisha sahani, unadhani kuna sababu nyingine ambayo unaweza kuihusisha labda nje ya hiyo ambayo unahisi kwamba ndio inaweza kuwa sababu ya kumtia hatiani kwamba yeye ameweka sumu?
Unajua chakula anatenga mdogo wetu wa mwisho, yeye ndo anaandaa. Ameandaa chakula, ameleta mezani, tumekula. Sasa sababu zipo nyingi na zinazofanya mpaka mimi niamini kwamba shemeji ndo ameweka sumu kwenye chakula. Kwa sababu kaka ana mwanamke mwingine wa nje. Mbali na mwanamke ana mtoto pia. Lakini kama haitoshi, brother ana mali nyingi sana ukiondoa hii nyumba. Sasa lazima niamini kwamba shemeji ndo ameweka sumu kwenye chakula ili apate kurithi hizi mali.
Unasema kwamba chakula kiliandaliwa na mdogo wenu na kikafika hapa, ni yeye ndo aliyekipika, maana yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa ni kwa nini usihisi kwamba mdogo wenu ndo ameweka sumu badala yake kumhisi shemeji? Kwa sababu aliyekuwa na advantage kubwa ya kuweza kuweka sumu alikuwa ni mdogo wenu ambaye yuko jikoni. Kwa nini unahisi kwamba ni shemeji tu? Kwa nini asiwe mdogo wako?
Siwezi, lakini siwezi kumuhisi mdogo wangu kwa sababu baba pekee ndo anaandaliwa chakula hapa, alafu sisi wengine wote tunatoka na chakula jikoni kwa ajili ya kuja kula mezani.
Na kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hiyo siku chakula sio kwamba kilikuwa kimewekwa mezani, bali kila mmoja alitoka nacho jikoni.
Ya, ni baba peke yake na brother ndo anawekewa mezani, ila sisi wote tunatoka na chakula jikoni tunakuja kula nacho hapa. Sasa kwa nini atoke nayo jikoni sahani yake aje ibadilishe hapa? Ndio hapo napata wasiwasi. Chakula kingekuwa kimewekwa mezani, kila mtu anajipakulia hapa, ingekuwa sahihi na sumu yote ingekuwa imewekwa chakula kizima. Yeye ametoka na sahani yake jikoni, amekuja kumbadilishia brother. Why ambadilishie?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba chakula kilipakuliwa kutoka jikoni.
Yes,
Hapa mmekuja tu kukaa kula.
kwa sababu ya kula.
Okay. Sasa wakati ninaendelea, maanake ninatamani sana maelezo yako baadaye yaweze kupata nguvu ya kutosha. Kama nitakuhitaji kwa ajili ya ushahidi mahali pengine tofauti na hapo, unaweza kupatikana.
Haina shida. Mimi
Anyway, ninaomba kesho. Sawa. Salama. Karibu. Na nimekuita hapa, nina machache pia nahitaji kuyasikia kutoka kwako. Nadhani wewe ndio mama mwenye nyumba hapa. Okay, basi kabla ya hapo, hebu naomba nitajie majina yako matatu.
Naitwa Beatrice Urio.
Beatrice Augustine. Binti, Bali kabla sijaendelea, nikupe ufafanuzi kidogo kwamba nje ya kwamba nimekuja hapa kikazi, lakini mimi ni mmoja kati ya family friend wa hapa nyumbani kwenu. Mume wako ninamfahamu takriban miaka 12 iliyopita. Ninaelewa vitu vingi kwa upande wake. Kuna vitu tuliwahi kushare kibiashara, kuna vitu tuliwahi kufanya kirafiki. Kwa hiyo mpaka tunafikia hapa tayari ameshakuwa ni kama ndugu. Kwa hiyo nimekuja hapa na kofia mbili. Kuja kikazi, lakini pili nimekuja kama rafiki wa familia au kama ndugu wa familia ili niweze kuona namna ya kuweza kukutetea wewe kwa kadri utakavyonieleza ukweli wa hiki ninachotaka kukuuliza. Sawa sawa. Labda kwanza kabisa naomba nijue ni kwa nini au ni sababu gani iliyotaka kufanya utaki kumuua mumeo.
Kiukweli kakangu, mimi siwezi kumuoa mume wangu. Nampenda sana mume wangu. Na kama nilivyosema awali, naomba, yaani umeshakuwa kama ni ndugu yangu sasa, si ndio? Naweza nikakuita kaka au nikakuita shemeji kama ulivyojitambulisha awali. Kiukweli maisha niliyoanza na mume wangu ni ya chini mno. Yaani mpaka sasa hivi tulipofikia hapa, namshukuru Mungu, tumepiga hatua kubwa sana. Siwezi kumuoa mume wangu hata kidogo.
Sasa kama huwezi ni kwa nini? Kwa nini sababu kuu au kila mmoja anasema kwamba ni wewe unahusika, ni wewe unahusika, na tukitazama hata mazingira ya picha halisi ni kwamba unahusika katika asilimia zote. Pite, labda nikueleze kitu kimoja ambacho kinaweza kukusaidia sana kwa upande wako. Kumbuka kwamba mumeo yuko hospitali sasa hivi. Atakapopona na kutoka, akaja kukumbuka kwamba wewe ndo chanzo cha kuwekewa sumu kwenye chakula, kumbuka kwamba unaweza ukaja kukudhuru hapa. Lakini nje ya hapo, sheria huwa haina undugu. Itafika kipindi kwamba maelezo yako yatakubana na unaweza wa kuhukumiwa kifungo cha maisha kwa hili kosa. Ninahitaji ukweli wako ili niweze kuona namna ya kukusaidia. Tofauti na hapo, mimi sitakuwa na msaada mwingine. Sitakuwa na huruma na wewe, kwa sababu nitakwenda kukieleza kile ambacho utakuwa umeniambia. Nieleze ukweli, kwa nini sasa uhusike wewe?
Mimi siwezi kumuoa mume wangu hata kidogo. Nimeanza naye maisha ya chini mno. Namshukuru Mungu hata hapa tulipofikia sasa hivi ni hatua kubwa tumepiga katika maisha yetu. Siwezi kumuoa mume wangu hata kidogo.
Sasa ni kwa nini? Ni kwa nini sumu ipatikane kwenye chakula ambacho umebeba mwenyewe na kuja kumbadilishia mezani? Huoni kwamba sheria inakubana kwamba wewe ndio umehusika moja kwa moja kwamba umeweka sumu na ndio maana ukaja kumbadilishia hapo kwa kutumia kivuli cha mapenzi?
Kwa maisha niliyoanza mimi na mume wangu, sidiriki wala sisubutu kabisa kumwekea sumu mume wangu kwenye chakula kakaangu. Hivi naomba nikuulize swali, kama kweli wewe ni askari mzuri na unajua kazi yako, utanisaidia kwa hili. Mimi nimerudi kazini, nimeingia chumbani kwangu, nimeoga, nimetoka, nimekuta chakula kimeshaandaliwa, kimeletwa mezani. Cha kwangu tu ndo kimebaki jikoni, wengine wote wameshafika mezani. Nikabeba chakula changu nikaja. Nilipofika mezani nikakuta sahani ya mume wangu ina nyama tatu, ya kwangu mimi ina nyama mbili. Umeona, mimi ni mroho sana wa nyama, familia yangu yote inaijua hiyo, wanalitambua hilo. Nilichokifanya mimi, nilibadilisha sahani yangu nikaipeleka kwa mume wangu, na ya kwangu mimi nikampa mume wangu. Hilo ndo kosa nililolifanya mimi. Kwa mujibu wa hayo kakaangu,
Hivi ukiwa kama binadamu mwenye akili timamu, unadhani hiyo sumu alitegewa nani kama sio mimi? Kwa sababu wengine watu walikuwa mezani. Ina maana kwa mapenzi ya Mungu mimi ndo ameniokoa. Ina maana ile sumu nilikuwa nikiwa mimi nife.
Ukiangalia kwa watu ambao wapo humu ndani, ni nani labda ambaye mna tofauti naye, labda mlishawahi kugombana au mna bifu la aina yoyote lililopelekea labda mshindwe kuelewana?
Kiukweli kakaangu, mimi ndo mama mwenye nyumba, na haki na mujibu wa kusimamia principles zote za nyumba yangu, si ndo maana yake? Wifi yangu ni mvivu sana. Hicho ndicho chanzo kikubwa cha mimi na wifi yangu kugombana. Asubuhi mimi nikiamka kwenda kazini huwa namwamsha.
Bite, unataka kunishawishi kwamba sababu ya wifi yako kuwa mvivu ndio inayoweza kupelekea kwamba yeye athubutu kukuwekea sumu ili wewe ufe au kumwekea sumu kaka yake ili aweze kufa?
Yaani huwa tunagombana kwa ajili ya hilo tu. Kwa maana mara nyingi nikimpa hata kazi huwa hapendi kufanya.
Hakuna kingine.
Na huku ndani tupo sisi tu, hatuna msichana wa kazi, lazima tusaidiane majukumu. Labda hilo ndo kosa langu mimi nililolifanya kakaangu. Mimi sielewi chochote, nasingiziwa tu.
Bite, ninashindwa namna ya kuweza kubadili maelezo yako ili nione namna ya kukusaidia, kwa sababu naona unaenda mbele unarudi nyuma. Kadri unavyoeleza kuna pointi inarudi moja kwa moja huku kukubana wewe, kwa sababu kumbuka kwamba wewe ndio uliyeleta chakula mezani. Haijalishi nani kapakua. Kama chakula kilibaki mezani huku, kilibaki kule jikoni kiko peke yake, wewe umetoka kazini ukaingia, nani alijua kama huenda wewe uliweka sumu ukaja nacho hapa? Na kama ni mdogo, ni huyo mdogo wa mume wako, wa wifi yako ndo aweke sumu kwenye chakula, kwa nini asiweke kwenye chakula chote ili watu wote hapa waumwe? Kwa nini aweke kwenye sahani moja? Mama, nijue jina lako?
Nurat.
Na?
Nurat.
Nurat. Wewe ndio mdogo wa mwisho na mzee.
Ndio.
Sasa nahitaji kujua kitu. Hapa ndani kuna kaugomvi kanaendelea ambako sielewi shida ni nini. Ni kwa nini unaruhusu ugomvi uendelee kati yako na wifi yako wakati?
Kwa kusema kuhusu hizo kazi, mimi hapa ndani ni kama ndo mtoto, kazi zote nafanya mimi. Kwa hiyo sometimes nakuwa nachoka, muda ambao ananituma wifi, anaona labda nikiwa sijafanya kitu chake alichonituma kwa wakati, anajua namdharau. Lakini sio hivyo.
Sasa ni kwa nini wewe hutaki kufanya kazi? Unapoambiwa ufanye jambo fulani unakuwa huwezi, unaleta ubishi, kuna vitu hivi na hivi vinaendelea. Lakini nadhani kuna tukio ambalo limetokea hapa kwenu unalijua vizuri.
Ndio.
Siku hiyo ulikuwa wapi?
Nilikuwepo.
Hapa hapa.
Ndio.
Sasa ni nani ambaye alihusika kuweka sumu kwenye chakula mpaka kaka yako akadhurika mpaka sasa hivi yuko hospitali?
Sijui.
Sawa, hebu ngoja tu nikuelezee wazi ya kwamba mshukiwa namba moja hapa ni baba yako anayeonekana kwamba ameweka sumu kwenye chakula. Ushahidi uko wazi kwamba yeye ndiye mshukiwa namba moja ya kwamba ameweka sumu kwenye chakula ili amuue mtoto wake. Sasa unalizungumziaje hilo? Na yaani unaelewa nini kuhusu hili tukio? Kwa sababu mimi naona kabisa wazi kwamba hakuna mtu mwingine hapa zaidi ya kwake. Si ndio yuko nyumbani?
Ndio.
Huwa anatoka.
Hapana.
Yuko hapa hapa, si ndio? Basi yeye ndo anashukiwa kwamba ameweka sumu. Unadhani sababu ya kuwa mtoto tu inaweza ikasababisha kwamba yeye ashindwe kumwekea sumu?
Baba hawezi kumwekea sumu kaka. Kutokana yule ni mwanaye, anampenda, hawezi kumfanyia hivyo.
Okay, sasa kama si baba yako, nani mwingine anahusika? Ni kaka yako anayefuata? Au labda ni wifi yako mwenyewe?
Huenda wifi labda alitaka muue tu mumewe.
Huenda wifi. Kwa nini unahisi hivyo?
Kwa sababu wana viugomvi tu vidogo vidogo wao wenyewe.
Wa ugomvi na wa wenyewe ambao na wewe hukuhusu.
Mimi haunihusu, ni ugomvi wa mke na mume, kwa mimi sijui.
Okay, nenda kaendelea shughuli zako.
Ram, nashukuru sana kukuona umerudi salama.
Hata mimi nashukuru baba.
Maana nilitamani sana nije nikuone, lakini kama unavyofahamu mimi miguu yangu mibovu, nimeshindwa. Nikawa nawasiliana na ndugu zako, wakawa wananipa habari zote za uko hospitali. Kwa kweli, kwa zile taarifa zinavyonifikia mimi inaniuma sana moyoni mwangu. Ila tu nitaka nikuulize, hivi unavyofikiria ni nani alotaka kukuwekea sumu mpaka kutaka kukuua?
Da. Hata mimi hilo swala baba linanichanganya sana. Na bado sijajua ni nani amefanya hivi na amefanya kwa nini. Maana nikisema ndugu zangu hapana, mke wangu sidhani.
Kwa mke wako mimi hainiingii kichwani hata mara moja, kwa jinsi anavyokupenda yule mke wako, kukuwekea sumu hiyo hainiingii kichwani, maana anakupenda sana. Kadhalika hata ndugu zako wanakupenda sana, ndugu zako sana. Mimi mwenyewe tegemeo langu ndio wewe Ramu. Sasa inawezekana zoezi hili likatoka nje ya nyumba yetu kuja kukuwekea sumu wewe.
Lakini baba, hii nyumba ina ukuta mrefu sana. Tena ukuta ni mrefu sana. Ni ngumu mtu kuruka ukuta mpaka aingie ndani aweke sumu kwenye chakula.
Sasa itakuwa nani huyu kafanya tukio hilo? Maana mpaka sasa hivi kichwa changu hakipo sawa. Nani kafanya hilo tukio? Kwa maana mimi inaniuma kuliko mtu mwingine yote hapa. Wewe ni damu yangu, wewe ni damu yangu.
Kweli baba.
Wamwage damu hivi hivi? Yaani damu tu imwagike hivi hivi? Tegemeo langu wewe. Lakini nasema hivi, niachie mimi nitaifanyia kazi ya taarifa. Siwezi nikaona damu yangu inamwagika. Niachie mimi nitaifanyia kazi. Nenda kapumzike.
Sawa.
Nenda kapumzike.
Vipi?
Vipi, unaendeleaje?
Mimi naendelea sawa, ila nahisi uchovu tu. Ndio maana nikaamua nije kujipumzisha kidogo.
Ya, lazima uchoke kwa sababu ya dawa unazotumia. Zina nguvu sana. Nimepita sebuleni hapa, nilikuwa nakutafuta, nikahisi kabisa toka chumbani.
Ni kweli. Nimekaa sebuleni pale nikaona nimechoka choka, nikaamua nije chumbani nijilaze kidogo nijipumzishe.
Nimetoka kituo cha polisi sasa hivi, na wamesema watafanya uchunguzi haraka iwezekanavyo ili ajulikane aliyekuwekea sumu.
Na ni kwa nini umefanya maamuzi ya haraka kiasi hiko na bila kunishirikisha?
Unajua kwa nini nimefanya maamuzi bila kukushirikisha? Wakati mwingine unakuwa kama Yesu, yaani maamuzi yako yanakwenda taratibu sana. Ndio maana niliamua kufanya mwenyewe, Na lengo tuweze kumpata aliyekutendea kitendo cha kukuwekea wewe sumu.
Okay, kwa sababu ni maamuzi yako, mnaenda kaendelee nayo. Sawa? Nimekosea nisamehe. Sawa. Niache nipumzike. Naomba niwashie feni hapo. Nataka kujua kwa nini mnataka kuniua.
Mimi nikuue wewe? Mtoto ambaye nimepata shida toka udogo na kulea mpaka makamo haya na kutegemea, nikuue? Haya, nakuua sasa, mimi nafaidika na nini? Ili iweje? Siwezi. Siwezi na haitokei hata mara moja. Kwa upande wangu haitokei.
Unajua mimi mnaona mnazunguka zunguka tu hapa. Alafu hata sielewi kwa nini mnazunguka zunguka wakati ukweli unajulikana. Baba, ina maana haujui ukweli kuwa sumu amewekewa na mke wake mwenyewe? Sumu ameweka mke wake mwenyewe.
Mke wangu, wewe unazungumza nini?
Ndio ukweli.
Mke wangu aniue mimi?
Huo ndio ukweli.
Mke wangu aniue mimi?
Kwa sababu
Mpumbavu! Mke wangu hawezi kuweka sumu. Mke wangu hawezi kuweka sumu hata siku moja.
kwa nini asiweke sumu?
Tuliwekea sumu.
Ukweli ndio uko hivyo.
Nasema nyamaza.
Ina maana hakuna mtu anayejua, hakuna.
Wangu hawezi kuweka sumu.
Mimi naomba utulivu jamani.
Hakuna mtu mwingine.
Hatukuja hapa kugombana. Tumekuja hapa kupata ukweli. Nani kakuwekea sumu wewe? Ukweli sasa nimeshaupata. Ukweli Shomi umeutoa, nimeupata mimi. We mama, unataka kuniulia mwanangu? Mimi uniulie mwanangu wewe? Mtoto niliyopata shida toka udogo umenisaidia. Wewe unajua uchungu wa kuzaa wewe? Unajua uchungu wa kuzaa? Mtoto mbaya sana wewe. Yo, nenda. Unakimbia nini kiaibu aibu? Mwangalie kwanza. Shenzi wewe. Na wewe unaenda wapi? Ram. Unaenda wapi? Unamfuata huyo muuaji? Huyo anataka kukuua, rudi huku wewe. Atakuua huyo.
Lakini kaka, unachokisema sio sahihi. Unadhani wifi yangu anaweza akamwekea sumu mume wake?
Hebu nyamaza na wewe bwana.
Sio kweli.
Hivi baba, kuna mtu asiyejua hapa? Eh? Katika tukio lililotokea la mtoto kuletwa, kuna mwanamke gani anaweza kuvumilia? Alafu ukiangalia mwanamke yenyewe azai, hana mtoto. Kwa nini asimuue mume wake ili alisi hizi mali? Alafu tunakaa kaa tu tunaangalia angalia hapa, tunasema tunaanza kumtafuta muuaji.
Huyu Shomi yuko sahihi. Yuko sahihi kabisa. Hivi nataka nikuulize mwanangu, kwa nini abadilishe sahani za chakula? Hiki apeleke huku, hiki apeleke huku. Kumbe kipindi kile ndo kaweka sumu, anataka kuniulia mtoto wangu. Lengo la yule mwanamke ni kutaka hii mali. Nasema sio unaongea unasema haya, haya. Iwe haya, mimi yule mtoto wangu lazima nijisikie maumivu bwana. Roho inaniuma. Wanataka kumwaga kama maji. Wapi? Wapi?
Mungu anasaidia na kwa sasa hivi niko sawa kidogo.
Vipi kuhusu nguvu?
Nguvu kidogo nafuu inarudi, maana na vile vidonge alivyonipa dokta vya kupunguza sumu, na isitoshe na kunywa maji mengi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kidogo afya inaanza kurudi sawa.
Okay. Sasa ndugu yangu, kama nilivyokueleza mwanzo ni kwamba kazi hii ambayo naifanya kwa wakati huu ninaifanya kama vile kirafiki. Mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu, lakini tukirudi upande wa kazi, sina mamlaka ya kukiuka taratibu za kazi. Ninatakiwa kukifanya kile ambacho nimetumwa kukifanya. Na nikijaribu kuangalia tangia mwanzo, wakati naendelea kufuatilia hili jambo mpaka leo, moja kwa moja mke wako anapaswa kuwa na hatia, kwa sababu nikijaribu kuangalia utaratibu ulivyokuwa, yeye ndiye mhusika wa kwanza wa kukubadilishia sahani ya chakula siku ya tukio.
Ni kweli.
Jambo la pili, Siku chache zilizopita kabla ya tukio, inasemekana kwamba mlikuwa na ugomvi kifamilia, ni kweli?
Ni mzuri ni mrembo, teramu wa mapambo, na misimi kitambo, warahana majigambo. Ni mzuri ni mrembo, mtaalamu wa mapambo, na misimi kitambo, warahana majigambo. Ni mzuri ni mrembo.
Salama, karibu.
Ni nani kakuelekeza hapa kwangu?
Naanzaje kupasa huko baba watoto wangu?
Kwa nani?